Mimi nafahamu pamoja na Asha Foundation, Asha Haris Foundation pamoja na New Nyanza Wholesalers pamoja na New Nyanza Supermarket. Tunashukuru sana kwa nafasi ambayo Mungu ametupa tukapata kusherehekea pamoja na watoto hawa kwa ajili ya kuruka mwaka. Na jambo lingine pia nataka kushukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema unapokumbuka masikini Mungu atakuzidishia. Na mimi nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi kukumbuka watoto hao turuke nao mwaka, na naambia wengine wote ambao wanataka Mungu kuwa wajalie, ni vyema kukumbuka watoto kama hawa. Hawa wakati ambao tunaruka mwaka huu, vile Musa amejaribu kusema, tusichukue pesa tupeleke kwa vilabu, tuende kwa mambo zingine, wacha tuchukue pesa hizi tufanye investment. Na hawa watoto tukiwafanyia investment mzuri, wakigrow up they are going to become good leaders. So kwa hayo machache, wacha Mungu awabariki sana.
Ni Eric Nyoti. Nachukua fursa hii kuwa hapa Kanduyi Children Home kwa sababu ya Asha Foundation ambayo imekumbuka tufuke mwaka na kuja kutembelea watoto wa hii foundation hapa Kanduyi. Mimi kibinafsi nataka kushukuru Asha kwa sababu si wote ambao wanaweza kumbuka watoto kama hawa. So nasema tu Asha, Mungu ambariki na hii foundation yake I extend akitoka Kanduyi atembee hizi sehemu zingine Bumula, huko Sirisia, huko Tongaren, ya kwamba tuna watoto wengi ambao wanahitaji msaada kama huu. So sisi kwa pamoja nawahimiza tu wale ambao pia wako na uwezo wa kusaidia watoto wasipatiane, wasitumie vijana kwa vileo, wache watumie hiyo nafasi kuja kutembelea foundation kama hii ya watoto, waende waangalie watu wa disability, waende waangalie widows, waende waangalie watu ambao pia hawajiwezi msimu huu wa Krismasi ambao tunafuka mwaka nao. Sasa mimi na hii timu ambayo tumekuja hapa na tunashukuru management kwa kutukubalia hapa, kukaribisha vizuri, na tuko na management ya Asha Foundation hapa, na hao kuna watoto na tumeleta vyakula hapa, nataka kushare nao, turuke nao mwaka, na sisi kwa pamoja tu tunasema Mungu abariki mkono ambaye inatoa, na hii ni Asha Foundation. Asha si hapa peke yake, ni foundation ambapo inailinda watoto, ni foundation ambayo inachunga wachane, ni foundation ambayo inaangalia disability, ni foundation ambayo inaangalia wale ambao hawajiwezi. So sisi kwa pamoja tutamuunga mkono na aendelee kusaidia wale ambao hawajiwezi kwa familia. Sasa mimi kwa niaba ya hii timu tunasema asanti, na watoto tunafuka nao mwaka, na tukifuka mwaka isikuwe mwisho. Tutaangalia wakati mwingine tena tukuje tuwatembelee watoto wakienda darasani, wakati mwingine tuwaletee vitu ya kusoma kwa hii foundation. Isikuwe tu chakula. Wakati wanafungua tutaongea na foundation Asha kama ye patron aangalie masomo ya maslahi ya watoto katika masomo. Tukuwe na wakati kama huu tuwaletee vitu ambavyo vitasaidia watoto pia waendeleze masomo yao ili baadaye pia wakuwe viongozi wa hii nchi. Asante.
Kwa majina, mimi naitwa Musa Mohamed, mkazi wa Township. Mimi ni manager wa Asha Haris Foundation, na leo tunashukuru sana kwa wakati kama kwa kuruka mwaka, mambo yenye Asha amefanya, kukumbuka watoto kama hao mayatima, kukumbuka watoto kama wenye wajiwezi, na tunaomba Mungu pia wale wengine wenye wako na nia ya kusaidia watoto kama hawa wajaribu, kwa sababu watoto kama hawa lazima wasaidike. Tunaomba sana wale watu wanasaidia watu, wanapewa tu pesa waende kwa vilabu kukunywa pombe, wale wanasaidia watu kupea vijana pesa kwenda kupiga watu, heri hiyo pesa wasaidie watoto kama hawa. Na tunaomba zaidi sana, tunaomba sana wale wengine wanaona vitu kama hii. Tunashukuru Nyoti. Nyoti ni kijana mchangamfu sana pia. Nyoti, Mungu amjaze baraka pia. Nyoti amejitolea sana. Mtu akijitolea mmoja, akijitolea kuacha shughuli zake, akuje kwa shughuli kama hii, Mungu ampe baraka sana na Mungu amuonekanie sana. Tunashukuru Nyoti sana, tunashukuru Asha Haris, tunashukuru kwa moyo wako huo, kila mara anakumbuka watoto kama hawa, na watoto kama hawa wasipokumbukwa na atawakumbuka. Tunaomba governor, tunaomba senator, tunaomba Wetangula pia wakipata nafasi pia watembelee watoto kama
Wewe hao watu wako eh? Hawa ndio wamesema. Ya, mimi ni Daniel Odeng, msimamizi wa hapa institution. Nimefurahi sana kuona nyinyi mmekuja na vitu ya kusaidia watoto wetu kufungua mwaka. Tumeshukuru sana, tumeshukuru hii foundation yenu isaidie watoto hao wetu. Wengi wao ni wale yatima, wale wamekuwa abandoned, wale walikuwa lost na wale special needs cases pia tuko nayo hapa, tunawasaidia. Sasa tumeshukuru sana kwa kukuja kwenu, najua what you have brought itawasaidia. Ni hayo tu.
Asante.
Watanitumia kwa chai. Wacha niwalete.